Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Awwalu ma nastaftihu almaqal bidhikri alhamdi rabbina ta'ala, walhamdulillahi ala ma an'ama, hamdan bihi yajlu 'anil qalbi al'ama. Thumma as-salatu ba'du wassalam ala nabiyyi dinuhu al-islam, Muhammad khatami rusuli rabbi wa alihi wa sahbihi jami'a, amma ba'du. Ayuha almushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji ambao mnatufuatilia kupitia Zainab Online TV. Baada ya himdi kumhimidia Allah tabaraka wa taala na kuziwasilisha rehma na amani kwa kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunakutana kwa mara nyingine katika darsa ya fasiri za ndoto. Baada ya majlisi nne zilizozungumzia umuhimu wa ndoto, leo tunaingia moja kwa moja katika kutoa tafsiri za ndoto, na mlango tunaoanza nao ru'yatul amwat, ndoto zinazohusisha watu waliokufa. Na darsa hii nitaigawa katika majlisi nne. Ru'yatul amwat, ndoto zinazohusisha watu waliokufa, lakini ni zile ndoto ambazo zinabashiri ubaya. Na baada ya majilisi hizi nne tutazungumzia ru'yatul amwat, ndoto zinazohusisha watu waliokufa lakini ikawa zinabashiri mambo mazuri. Kikubwa ndugu msikilizaji ni kuendelea kufuatilia chaneli yako hii pendwa. Kuna mambo mazuri utakayoyavuna, huenda ikawa ni sababu ya kujinasua kutoka katika mashakili. Dunia ina mambo. Ru'yatul amwati, ndoto zinazohusisha watu waliokufa lakini ikawa zinabashiri mambo mabaya. Yanqasimu ila qismaini, zinagawanyika katika mafungu mawili. Alqismu alawwal, fungu la kwanza, mayituna bilfi'li, ni wale waliokufa kwa vitendo. Waliokufa kwa vitendo ni watu gani? Humul ladhina rahalu an alamil hayati, ni wale ambao wameondoka kabisa katika maisha haya ya duniani, yaani roho zao zimeachana na viwiliwili vyao. Hawa kwa fasiri ya ndoto huwa wanaitwa mayituna bilfi'li, ni watu ambao wamekufa kivitendo. Ndoto hizi huwa zinaingizwa katika mizani na kupewa tafsiri. Tutaangalia ukiota watu waliokufa kikweli kweli tafsiri yake ni nini. Na tumesema leo tutazungumzia ndoto za wafu, lakini zile zinazohusisha mambo mabaya. Alqismu thani, fungu la pili la ndoto linalohusisha watu waliokufa, mayituna fil hulumi, ni wale waliokufa kwenye ndoto. Waliokufa kwenye ndoto ni watu gani? Hum ashkhasu matu fil hulumi, ni watu ambao wamekufa kwenye ndoto tu. Walakinnahum ahya'u fil haqiqa, lakini muotaji anaposhtuka kutoka usingizini anakuja kugundua kumbe ilikuwa ni ndoto, wale nilowaotea kumbe hawajafa. Sasa hawa huwa wanaitwa mayituna fil hulumi, ni watu ambao wamekufa kwenye ndoto. Pia ndoto hizi huwa zinachukuliwa na kuingizwa katika mizani na kupewa tafsiri. Tunaanza na ndoto ya kwanza. Man raa annahu mata, atakayeota amekufa na ikawa hakufanyiwa. Atakayeota amekufa, wa ghusila wa kufina wa humila ala aljanaiz, akaoshwa akavikwa sanda na akabebwa kwenye jeneza. Wafasiri wa ndoto wanasema kadidana ajaluhu, mtu huyo muda wake wa kufa umekaribia. Maadha likafanyiwa mambo manne. Ndoto hiyo sio nzuri, na tunaambiwa wa makana linafsi antamuta illa biidhnillahi kitaban muajjala, nafsi haiwezi kufa isipokuwa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, ni muda ambao Allah tabaraka wa taala ameupanga. Japokuwa tunaambiwa famina sihri ma yusabbibu almaut, Miongoni mwa uchawi upo uchawi ambao ukifanywa unaweza ukazalisha kifo, lakini unatakiwa uamini hakuna linaloweza kukusibu wewe mwanadamu isipokuwa kwa idhni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Almuhimu kwa ndoto kama hizi ni kumwomba Allah Tabaraka wa Taala, kufanya zile dua za daf'ul balai wal afati. Mwenyezi Mungu akuondoshee mabalaa, akuondoshee maafa. Na tuzidi kumwomba Allah Tabaraka wa Taala atujaalie husnul khatima, mwisho mwema. Ndoto ya pili, man raa nafsahu hayyan fil qabri, ni mtu amelala akajiotea yuko kaburini lakini yuko hai. Anaota yuko kaburini, yuko hai. Anajuaje kwamba ameota yuko kaburini akiwa hai? Ni ndoto ambayo haijatanguliwa na maradhi wala ajali wala chenye kusababisha kifo. Dalla dhalika ala annahu yata'arradhu lidhiqin adhimi fi amrihi, ndoto hiyo inajulisha huyo muotaji atakumbana na dhiki kubwa katika maisha yake. Sasa inategemea, tunaposema dhiki kubwa, neno hili ni pana. Kila dhiki inaingia kwenye lafudhi hii. Inawezekana ikawa ni dhiki ya maradhi, pia ni dhiki ya utafutaji wa maisha, inawezekana ikawa ni dhiki ya fitna na mazonge zonge ambayo yanaweza kumpitia mwanadamu katika maisha yake ya duniani. Alimuradi ukiota uko kaburini ukiwa hai, ndoto hiyo inatabiri dhiki. Sina cha kukushauri ndugu msikilizaji zaidi ya kumuomba Allah Tabaraka Taala, wewe unaipata ndoto kama hizi na zinazofanana na hizi, dua za daf'ul balai wal afati, Allah kuondoshee mabalaa, akuondoshee maafa. Lakini ni muhimu kujua fasiri ya ndoto, kwa sababu unaweza ukachukua tahadhari kama ni jambo baya, lakini kama ni jambo zuri utafanya harakati ya kumwomba Allah Tabaraka wa Taala akukutanishe na hilo jambo zuri. Ndoto ya tatu, al-ata'u lilmayit, ni mtu kuota anampa kitu maiti. Mtu alishakufa, umelala unaota unampa kitu, iwe ni pesa, iwe ni chakula, iwe ni nguo. Wafasiri wote wa ndoto wamekubaliana kuota unampa kitu mtu alokufa, amru makruhu, ni jambo baya kabisa. Lianna almayita idha akhadha min shakhsi shay'an, kwa sababu maiti anapochukua kitu chochote kutoka kwa mtu aliye hai, dalla dhalika ala fuqudani liauladihi au malihi au ghairihi, ndoto hiyo inajulisha kuwakosa wanaye, kukosa mali zake au aseti nyingine za kidunia. Yani huenda akafiwa mtu huyo na watoto wake, au anaweza akapoteza mali akafirisika, au aseti nyingine ya kidunia. Kuota unampa kitu maiti, ndoto hii si nzuri. Na kama tujuavyo jamani, kila neema inao maadui. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna lini'amillahi a'da'u, hakika neema za Allah zina maadui. Mtume alipoyasema maneno haya, maswahaba wakamuuliza, man hum ya Rasulallah, ni kina nani hao maadui wa neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, humul ladhina yahsuduna an-nasa ala ma atahum min fadlihi, maadui wa neema za Mungu ni wale wanaowahusudu watu kwa vile walivyopewa na Mola wao. Sasa unaweza ukawa umejaliwa neema ya watoto, neema ya mali, unazo aseti nyingi za kidunia. Sasa watu wakawa wanakuonea husda, wakafikia hadi ya kwenda mpaka kushika uchawi kwa ajili ya kuziondosha neema hizi. Sasa huenda ndoto hii ikawa inabashiri mambo mabaya kabisa, ima kufikwa na madhila upande wa watoto wako, au kufikwa na madhila upande wa mali au aseti nyingine za kidunia, kwa sababu zote hizi ni neema. Na kushauri ndugu msikilizaji, kama una ndoto kama hizi na zinazofanana na hizi, jitahidi sana ufanye zile dua za daf'ul balai wal afati, kumuomba Allah tabaraka wa taala akuondolee mabalaa, akuondoshee mabalaa. Kama kuna mkono wa mtu, basi Allah tabaraka wa taala akukinge, kwa sababu jamani, wachawi wapo na wanaharibu maisha ya watu. Tunachotakiwa sisi Waislamu ni kuamini tu, wama hum bidharrina bihi min ahadin illa biidhnillah, ya kwamba wachawi hawana uwezo wa kumdhuru yoyote ila kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mungu kumbe akitaka, madhara yanaweza kukufikia, na ndio maana Allah Tabaraka wa Ta'ala akasema fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawjihi, ikawa wanadamu wanajifundisha kutoka kwa mashetani kile kinachoweza kumtenganisha mke na mume. Kumbe uchawi unaleta mpaka farka baina ya mume na mke. Kwa hiyo uchawi una madhara. Kwa hiyo kuota unampa kitu mtu aliyekufa, ndoto hiyo sio nzuri ndugu msikilizaji, sio nzuri ndugu msikilizaji au mtazamaji. Lakini ndoto ya nne, ambapo ndio itakuwa ni ndoto yetu ya mwisho kwenye majilisi yetu hii ya kwanza, maraa annahu dakhala ma'a mayit au ma'a almayit daran majhula, ni mtu ambaye ameota ameingia na mtu aliyekufa kwenye nyumba isiyojulikana. Unaweza ukaota unaingia kwenye nyumba inayojulikana, lakini sasa hapa ni kinyume, unaota unaingia kwenye nyumba isiyojulikana. Hii ndoto ina fasiri yake. Nini maana ya tafsiri ya ndoto hii, kuingia na mtu aliyokufa kwenye nyumba isiyojulikana? Tunaambiwa mata wa yulhaqu bil mayit, mtu aliyeota atakufa na atakwenda kukutana na yule maiti aliyemuota. Wallahi, ndoto zote hizi zinabashiri huzuni, zinabashiri uoga, zinabashiri vitu vyenye kutisha, wallahi alazim. Na wakati mwingine pia fitna na hasadi za watu huwa zinaingia. Almuhimu ni kufanya tu zile dua za kuondosha mabalaa pamoja na maafa. Kwa wale ambao wanahitaji kutafsiriwa ndoto zao, wanaweza wakaweka comment zao hapo chini na namba zao, ili tuweze kuwaunga katika grupu ya tiba na ndoto. Humo sasa wanaweza wakauliza maswali yao ya ndoto na kupewa tafsiri. Lakini usisahau kusubscribe katika chaneli yetu Zainab Online TV. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupewa notification, yani zile taarifa kwa kila tutakachokiweka. Tukutane katika majlisi ya pili ya tafsiri ya ndoto, kuota watu waliokufa inabashiri nini? Wallahu almuwafiqu lisawabi walhadi ila sabili rashadi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.